Sehemu yoyote ambapo watu wanakataa ukweli usemwe, pana shida. Watu wa Mungu hawayuni. Naomba niseme hili ambalo liko moyoni mwangu. Kama litaniletea shida, nitatekwa, nitauawa, sawa. Lakini ukweli nimesema. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuishi kwenye uongo. Nimeshindwa kabisa. Alafu pia nimeshindwa kuwa muoga penye ukweli. Yaani uoga ni kitu ambacho kwangu hakina nafasi endapo ninachokisema ni cha ukweli. Watu wa Mungu, Watanzania wengi tunateseka, uongo uongo, kiuchumi, kiafya, tunateseka sana. Wangapi hapa mkienda hospitalini mnanyanyaswa japokuwa mna bima? Wengi umekata bima yako lakini ukienda upati huduma, si ndio? Wangapi hapa tunafanya biashara lakini mambo ya kodi yanatunyoosha kupita maelezo? Wengi. Yaani ni Watanzania karibia Watanzania robo tatu. Sasa kama Watanzania robo tatu tunateseka, alafu robo ya Watanzania ndo wana chop life, kwa nini tusiandamane tukasikilizwa? Shida iko hapa. Watu hawataki kuambia ukweli, na tukisema ukweli, ukweli huu unatutokea puani, sio vizuri. Sasa tuna tofauti gani na mateka? Tuna tofauti gani na watu ambao wametekwa huko nchi za watu wanaishi? Ukitaka kusema lolote, ukitaka kusema utatekwa, utauliwa, utafanywaje? Sasa hiyo sio sawa. Tutakuwa tunaishi kwenye nchi ya aina gani kama mtu kuzungumza mawazo yake au kusema kinachomkera kitamsababisha atekwe? Watu wa Mungu, huu ni wakati wetu. Vijana wenzangu, tusipofanya tarehe 29 hatutaweza kufanya tena. Ifike mahali itoshe. Oh, tutakufa. Ndio tutakufa. Nani ataishi milele? Ni lazima wengine tuwe kafara ili wengine wapate kusaidika. Watu wa Mungu, mimi nitainuka na bango langu, nitaingia hapo barabarani kusema yaliyo moyoni mwangu. Kama nitauawa sawa, lakini naomba tu niwaambie hivi, mtaniua kwenye huu ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho nitawatafuta na nitawapata. Watu wa Mungu, nawapenda sana, stay safe. Tuungane kama Watanzania kutetea haki zetu. Kwaherini.